Hawa ni baadhi ya manusura wa ugonjwa wa kipindupindu wanaoendelea kupata matibabu. Mlipuko wa ugonjwa huo unadaiwa kuanzia katika soko Mjinga. Soko hilo ndipo wanawake wengi hujichumia riziki na kufungwa kwake kumewasababishia hasara.
Biashara iendelee juu sasa watu wa hoteli ndio walikuwa wanatununulia vitu, hawanunui juu wamefungiwa mahoteli na ni kwa sababu ya korera. Nyama tulikuwa hatupati kwa sababu ya hiyo korera. Yaani imetuathiri pakubwa sana.
Kuna biashara sokoni na watoto, na sisi tunategemea hii biashara kulisha watoto wetu, kusomesha watoto wetu. Hivi karibuni watoto wanaenda kufungua shule, hatuna pesa ya kurudisha watoto kwa shule kwa sababu hii ugonjwa ya kolera imeathiri biashara.
Hoteli na maeneo ya kuuzia vyakula yamefungwa huku wafanyabiashara waliotegemea wasafiri ambao huelekea Moyale na Mandera wakikadiria hasara. Kulingana na afisa wa afya katika kaunti hiyo, juhudi za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo zinaendelea vizuri.
We have done during this period is the establishment of a new facility to take care of patients with cholera. We've targeted to chlorinate all wells within Wajir Central Division and all other places.
Chanzo kingine cha ugonjwa huo ni vyoo ambavyo vina vina vifupi na huwa karibu na visima vya maji ya matumizi kwa binadamu. Kwa sasa, Wizara ya Afya katika kaunti hiyo inatoa hamasisho kwa umma kuhusiana mbinu za kuepuka kuambukizwa kipindupindu. Diana Rose, QTV.